Lakini I knew at the ministry of the gospel, Mungu ananipa access ya kukaa na watu ambao ni wakubwa, ya kuelewa watu. So I have to sharpen myself. I'm leading about communication skills, about presentation skills. Yani how do you present kwa watu? Nikisimama mbele ya watu na present vipi? Nikisimama mbele ya watu wakuu natakiwa niongee nini? Do you get what I'm saying? Nina kipawa cha kuongea, lakini watu wakija, watu wa maana, natakiwa niongee vitu gani? Mbingu zimeniletea watu ambao ni waheshimiwa wa baadaye. Then hawa watu inabidi wakiondoka waseme, "Kuna siku niwahi pita mikononi mwa Pastor Eskaka." Sio issue tu nifike tu nitoke nyumbani nikuruke, "Ah, Bwana asifiwe, pokea. Amen. Nakuona, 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 unapaa, unapaa, sema napaa, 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 napaa." No, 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 no. Hawa ni watu wenye akili za utimamu, unajua eh? Kuna mara lazima ni invest, ni sharpen kile kitu ambacho nini ninacho. Nitasoma vitabu, nitaomba, nitafunga, namtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vikizaliwa, it's not about me, it's about the kingdom. Mungu anatukuzwa. Do you get what I'm saying?